Iqra FM.
Ni Idi tukufu, Idi ambayo chimbuko lake, matokeo yake yanatokana na utiifu mkubwa wa Waislamu kwa Mola wao. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya kitabu chake kitakatifu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, ambaye mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkaamini siku ya mwisho kwamba ipo, mkaamini iko siku mtakutana na Mola wenu, mkaamini kwamba iko siku mtalipwa matendo mliyoyatenda. Basi Mungu anatupa habari, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa, mmefaradhishiwa funga. Na asije akatokea mtu akadhani tumeonewa au sisi ndio wa kwanza. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhishiwa watu wa kabla yenu. Usije ukadhani wewe ndio wa kwanza, wewe ndio umeonewa. La, kama kutiba ala alladhina min qablikum, zoezi hili na amri hii na maelekezo haya ni kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yetu. Lakini kawaida ya Mungu hafanyi jambo bila lengo. Ukisoma Qur'ani maeneo mengi Mungu alipotuamrisha mambo aliweka na lengo, sababu. Sababu iliyofanya tuamrishwe kufunga, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Wama huwa taqwa, ucha Mungu kwa ni nini? Wafasiri wamejitahidi kufasiri neno ucha Mungu na wamelipa maana mbalimbali. Wamelipa maana mbalimbali. Mmoja aliyetoa maana fupi na yenye kueleweka haraka akasema ucha Mungu, tunaposema ucha Mungu, Mwenyezi Mungu asikukute mahala alipokukataza na asikukose mahala alipokuamrisha. Chukua tafsiri hiyo, ndiyo ucha Mungu. Lakini Imamu Ali karramallahu wajha, yeye akaenda mbali zaidi, akasema ucha Mungu, attaqwa huwa khawful jalil, ucha Mungu ni kumhofu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Tunaposema kumwogopa Mwenyezi Mungu sio kumkimbia. Kanuni ya maneno kuogopa, tafsiri yake kile unachokiogopa ukae nacho mbali. Unaogopa mnyama mkali, simba, chui, kaa naye mbali. Unamwogopa mtu mbaya, jambazi, kaa naye mbali. Unaogopa nyoka, kaa naye mbali. Lakini tunapokuja kwenye kumwogopa Mungu, maana yake taqarrubu ilaihi, umkurubie Mwenyezi Mungu, khawful jalil. Lakini wa amalu bitanzil, maisha yako wewe Muislamu yaishi katika kuifata Qur'ani kama ilivyoshuka, alivyokuelekeza Mungu namna ya kuamka mpaka kulala, alivyokuelekeza Mungu namna ya kuingia mahala na kutoka, alivyokuelekeza Mwenyezi Mungu namna ya kufanya na kuacha, na kadhalika na kadhalika, ufanye kama ilivyoelekezwa na Qur'ani. Lakini pia walistidadi liyaumi rahil, na kila Muislamu kujiandaa na siku ya kuondoka hapa duniani. Hapo ulipo wewe ni maiti mtarajiwa, mimi ni maiti mtarajiwa. Muda wote hakikisha wewe ni shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, shekhe wa kata, mkuu wa taasisi, kiongozi mkuu wa serikali na kadhalika. Lakini iko siku utaitika wito wa Mola wako, na wito huo hauna ujanja kwamba daktari bingwa, hauna ujanja mtaalamu, hauna ujanja kwamba una fedha nyingi, hauna ujanja una madaktari kutoka Europe, kutoka wapi. Siku ikifika haibadiliki hata nukta moja. Siku zote ujitahidi istidadi biyaumi rahil, ujiandae na siku ya kuondoka. Lakini akaenda mbali akasema waridha bilqalil, uridhie kichache, uridhie kile ambacho amekukadiria Mola wako. Matatizo mengi yanayowapata wanadamu, iwe katika dini, katika dunia, serikalini, kwenye mashirika, wananchi wa kawaida, matatizo makubwa ni kutokutosheka. Aridha, kuridhia kile unachogawiwa na Mola wako. Hata Mtume akasema laisa alghina bikathrati almal, sio tajiri yule mwenye mali nyingi, walakina alghina ghina nafsi, tajiri mkubwa ni yule aliyetosheka kupitia nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku tukufu, siku ya Eid al-Fitr, siku ambayo inatokana na sisi kufunga siku 29 mpaka 30 kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya Mola wetu. Leo ni siku ya kusaidia yatima. Leo ni siku ya kusaidia wajane. Leo ni siku ya kusaidia mafakiri.
Leo ni siku ya kusaidia maskini. Leo ni siku ya kukaa na familia zetu. Mkeo na watoto, mumeo na watoto wamekukosa muda wote. Leo tafuta nafasi ya kukaa nao, ukazungumza nao, ukacheka nao na wao wakatambua. Leo ni siku wale yatima waliokosa baba na mama, leo wewe uwatafute, kama una uwezo ukae nao, uwasaidie, kama una cha kuwapa uweze kuwapa. Hivyo tukumbushane, madha baada Ramadhani. Ramadhani imepita, Ramadhani imeondoka, Ramadhani ilitushepu, ilitutengeneza. Miongoni mwetu tulikuwa tuswali, ndani ya Ramadhani tukaingia misikitini. Miongoni mwetu tulikuwa hatuvai stara, ndani ya Ramadhani tukavaa stara. Miongoni mwetu tulikuwa hatuna ibada yoyote ya ukarimu, kusaidia, kutoa sadaka, tulikuwa hatufanyi, ndani ya Ramadhani tukayafanya. Miongoni mwetu tulikuwa walevi chakari, lakini ndani ya Ramadhani tukaacha ulevi. Sasa nini baada ya Ramadhani? Ndio swali uondoke nalo hapa Muislamu. Baada ya Ramadhani unaenda kuwa mtu wa aina gani? Je, wewe ulioacha pombe ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukaacha bangi, ukaacha mirungi, ukaacha ulevi wa aina zote, baada ya Ramadhani unaendelea? Wewe uliokuwa unasali ukaacha kuwa tariku swala, maana ndani ya Ramadhani ukaswali mpaka tarawehe. Ndani ya Ramadhani mpaka Waislamu, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuhoji mapato na matumizi misikitini, ndio mwezi wa vurugu na fujo. Hata yule aliyekuwa aswali mbele anataka nafasi ya mbele. Leo wako wapi? Tutawaona tukiendelea. Imani yetu tunakutaka uendelee. Sasa madha baada Ramadhani, baada ya Ramadhani unakuwa mtu wa aina gani? Ndugu zangu, tuhakikishe Ramadhani inatutengeneza, tuhakikishe Ramadhani inatuweka mahala salama. Na kwa kuwa lengo lake ilikuwa ni ucha Mungu, miongoni mwa ucha Mungu ni pamoja na kukuja pamoja kama Waislamu. Nitoe wito wangu kwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza kujitahidi kuungana kuwa kitu kimoja, bila kujali taasisi zetu, bila kujali madhehebu yetu. Mola wetu amesema ndani ya Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu, kwenye dini ya Mwenyezi Mungu nyote, msifarakane. Ni aibu, hatuwezi kupiga maendeleo, hatuwezi kupata maendeleo tunayoyaimba na kuyataka kama tutakuwa tumegawanyika. Hatuwezi kufanikiwa. Leo tuna mpango mkubwa wa kujenga vituo vya afya 7 vinavyosimamiwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Ni jambo halijapata kutokea. Awal mara linafanyika chini ya uongozi wa Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Nyinyi Waislamu wa Mwanza mmeitikia wito wa maendeleo. Haifai sisi Waislamu wa Mwanza tukarudi kwenye mizozo, tukarudi kwenye kusotana vidole, tukarudi kwenye kutazamana kwa madhehebu, huyu Ansaru Sunna, huyu Salafi, huyu Qadiri, huyu Shia, huyu Ibadhi, huyu Istiqama, huyu Jukusuta, huyu Almalidi, huyu hivi. Hayatusaidii. Mtume dhehebu lake lilikuwa nani? Tunachelewa. Lazima tusimame pamoja, lazima tuheshimu viongozi wetu, tuheshimu mamlaka. Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha hivi hivi. Uislamu sio dini ya hovyo hovyo. Mtume amesema wasikae wawili ila mmoja awe kiongozi. Inakuwaje wewe Muislamu huna shekhe wako na yule shekhe wako hana shekhe wake? Kila mtu amekuwa shekhe, kila mtu anaweza kutoa fatwa. Mtume anasema man afta bighairi ilm la'natuhu almalaikatu samai wal ardi, yoyote mwenye kufutu masala ya dini bila elimu, Mwenyezi Mungu anasema analaaniwa na malaika wa mbingu na ardhini. Wako watu leo anataka kwenda kwenye kahawa, kwenye kijiwe somli, kwenye genge, anamfuata ustadhi, ustadhi nipe aya mbili tatu nikabishane, nipe aya mbili tatu nikapambane leo. Hatuwezi kufanikiwa kwa sisi wote kuwa mashehe. Lazima tufike mahala tukubaliane. Na mambo ya uongozi haya yanatoa Mwenyezi Mungu. Qul illahumma malikal mulki, Mungu ndo anayempa mtawala mtu, Mungu ndo anampa cheo mtu, na Mungu akishamweka mtu ndo kampa hivyo. Unaweza ukapiga kelele ndio tayari kampa. Subiri wakati utafika, kwa sababu mihrabu ni moja, na anayepita pale mbele kuswalisha atakuwa imamu mmoja, hakuna wawili. Lazima turidhie vile alivyokadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanza tunatamani kuendelea kuiona Mwanza moja, Mwanza ya pamoja, Waislamu wa moja. Pale ambapo Waislamu wa Mwanza Watapobaini mapungufu kwenye uongozi wao, mfano wa BAKWATA, ni wajibu wao sio kupiga kelele barabarani, sio kwenda kwenye mitandao. Dunia sasa imekuwa ya mitandaoni, sio kwenda kutukana. Mtume anasema sibabu muslimu fusuqu, Muislamu kumtukana Muislamu mwenzie ni ufasiki, wa qitaluhu kufru, na Muislamu kupiga au kumtukana, kumpiga Muislamu mwenzie ni ukafiri. Madha baada Ramadhani? Ramadhani imeondoka. Baada ya Ramadhani tunakuwa watu wa aina gani? Ndugu zangu, tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatenda mema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar. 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallah bihamdihi bukratan wa asila. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, usikum wa nafsi bitaqwallah, na wasieni bila kuacha kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo jambo jema na lenye kufaa. Anasema Bwana Mtume, man yattaqillah, yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu asha qawiya, ukimcha Mwenyezi Mungu utaishi hali ya kuwa ukiwa salama, mwenye nguvu, mwenye afya njema. Wasara fi biladihi amina, na mcha Mungu siku zote ataondoka kwenda akhera amesalimika. Ndugu zangu, leo ni siku ya Idi, siku tukufu, siku ambayo tunakwenda kufurahikia Ramadhani tena. Ni jambo la aibu kuonekana Muislamu baada ya Ramadhani unavaa hauvai stara. Muislamu baada ya Ramadhani unalewa chakari. Muislamu baada ya Ramadhani anakula mirungi. Ulevi, ulevi wa aina yoyote ni haramu. Mtume anasema kullu muskirin haramun, kila chenye kulewesha ni haramu. Faqaliluhu haramun, kichache chake ni haramu. Wa kathiruhu haramun, na kingi chake ni haramu. Hakuna tafsiri ya kusema mirungi ni halali. Vijana wa mjini wameharibika kwa kula mirungi na wanahalalisha. Mwingine anasema ni mkubi wa Maka, mwingine anasema ni mantiki, hii ndio inachangamsha ubongo. Madaktari wamethibitisha mirungi ni haramu, inalewesha, wamethibitisha. Na baadhi ya vijana wa Kiislamu wao wamekuwa chachu ya kuwaharibu wake zao. Tumefanya utafiti, tumebaini baadhi ya vijana wa Kiislamu wananunua mirungi na kuiingiza ndani ya familia zao na kuwapa wake zao wale mirungi. Angalia ulevi unavyoharibu uchumi. Angalia, unanunua mirungi kilo moja nasikia 15,000 sio 30,000. Pesa ambayo ungenunua kuku kala na familia yako, pesa ambayo ungenunua kitu cha maana wewe na familia yako. Leo unalewa mirungi, unavuta bangi, unakula unga. Tunatengeneza taifa gani? Uislamu unakutegemea wewe kijana. Kijana umetajwa ndani ya Qur'ani. Mtume amesema katika wale watu saba watakuwa kwenye kivuli cha Mola, mmoja wao ni shabun nashaa fi ibadati rabbih, ni kijana aliyeishi katika kumheshimu Mungu. Kijana umependelewa ndani ya Qur'ani, kijana umependelewa katika hadithi za Mtume, kijana umechukua nafasi ya kusimamia jihadi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuepuke ulevi wa aina zote. Kupitia mimbari hii na wakumbusha Waislamu umuhimu wa kulipa zaka. Ni jambo tumelisahau. Tumesahau zaka. Zaka tumesahau, na tujue zaka ni nguzo ya tano. Bunia alislamu ala khams, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Ya tatu ni zaka. Wako watu tuna fedha hatulipi zaka. Kiwango cha zaka ni mtu aliyefikisha uwezo wa kumiliki gramu 83 za dhahabu. Kwa hesabu ya sasa, mtu aliyemiliki milioni 8,500,000, hizo milioni 8,500,000 zikapitiwa na mwaka, unaingia kwenye hukumu ya kutoa zaka, na sio pesa nyingi. Unatoa robo al-ushri, robo ya 10. Ukifanya hesabu haraka haraka, 8,500,000 gawia 40, Moja ndiyo zaka. Tumefanya hesabu ni 225,000. Kuna watu hapa wana uwezo wa milioni, eti hataki kulipa zaka, na yeye ni shekhe, anakaa na hela zake, anasema za zaka, anakaa mbele ya mlango wa duka, kila anayepita anamuita 10,000 zaka yangu, 10,000 zaka. Zaka hailipwi hivyo. Njooni kwenye mamlaka za dini mueleweshe utaratibu wa kulipa zaka. Waislamu tunalima, hatulipi zaka ya makulima. Waislamu tunafuga, hatulipi zaka ya mifugo. Waislamu tunachimba madini, hatulipi zaka ya madini. Mwanza kuna soko la dhahabu. Ni Waislamu wangapi wako pale wanafanya biashara ya madini, walishakuja BAKWATA wakasema sisi tunataka kulipa zaka. Hawaonekani. Tena baya zaidi, Muislamu akishakuwa na hela au akishakuwa na cheo, mara nyingi yeye hujiona shekhe. Tulipe zaka. Moja ya mabalaa yanayotupata, mvua hazinyeshi, mabalaa na shida, misukosuko inatokana na kutokulipa zaka. Kupitia mimbari hii naomba niwakumbushe umuhimu wa amani na utulivu, umuhimu wa kutunza amani ya nchi. Nyinyi Waislamu, dini yenu inaitwa Al-Islam, maana yake unyenyekevu, maana yake amani. Hata Mungu akaweka utaratibu, ukikutana na mtu yoyote anza kumtangazia amani. Mtume akasema, man badaa bisalam kabla salam fala tujibuhu. Ukikutana na mtu akaanza kukuambia maneno kabla ya kukuthibitishia amani, usimjibu. Ndio kwa ukaweka utaratibu, ukikutana na mtu mwambie asalamu alaikum. Maana yake asalamu alaikum na kuthibitishia uko kwenye amani, na yeye anatakiwa ajibu wa alaikum salam, na mimi nakiri kwamba niko kwenye amani na wewe uko kwenye amani. Ndio maana ya salamu. Dini yetu imetuwekea utaratibu wa kuikumbuka amani hata kwenye swala. Ukimaliza kuswali unatakiwa kutoa salamu kulia na salamu kushoto. Tafsiri yake, hata kama hakuna mtu, nafsi yako ikumbuke kutunza amani. Tumepata bahati, nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani, imesifika mipaka yote ya nchi za dunia inatambua hivyo, mpaka tukaitwa kisiwa cha amani. Itakuwa ajabu wewe Muislamu uliyejinasibisha na Uislamu ukatamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dini yako inaitwa amani, wewe ukawa sababu ya kuvunja amani. Amani tunaitaka ndani ya familia. Tukae kwa wema na wake zetu na waume zetu, tukae kwa wema na watoto wetu, tuhakikisha hatubughudhiani, tunatenda haki na tunatoa usawa ndani ya familia zetu. Tukae salama katika mitaa yetu, tukae salama katika wilaya zetu, tukae salama katika mikoa yetu. Na Waislamu ni jukumu lao kulinda amani, kwa sababu dini yao ni dini ya amani. Wengine wanaweza kuwa na maandiko, wana hichi, wana kile, lakini nyinyi Waislamu dini yenu inaitwa amani. Lakini Mungu aliyetuumba katika majina yake 99, moja anaitwa Assalam, ni Bwana wa amani. Lakini ndani ya pepo siku ya Kiyama iko pepo inaitwa Darussalam, nyumba ya amani. Wewe Muislamu una sababu gani ya kuvunja amani? Usivunje amani kwa maneno, usiseme maneno mabaya yatakayopoteza amani, yatakayopoteza utulivu wa nchi. Lakini wahusia kupitia mimbari hii kuendelea kuiombea nchi baraka. Nchi inatakiwa iombewe baraka, iombewe amani, iombewe utulivu. Ujumbe wangu kama shekhe wa mkoa wa Mwanza, niendelee kuwahusia Waislamu kuishi amani, kuishi katika kuiombea nchi. Lakini tusisahau nchi ina kiongozi, nchi ina rais, na kwa sasa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu amempamba mama yule, Mungu amemchagua, na sio ajabu kutawaliwa na mwanamke. Waislamu nyie mna kitabu kinaitwa Qur'an, mna sura nzima inaitwa An-Naml, Suratul Naml. Nendeni mkasome. Ukisoma kule ndani utamkuta mwanamke anaitwa Balqis. Balqis ni mwanamke aliyetawala Yaman, na baadhi ya wana wa historia wanasema sio Yaman tu, alitawala mpaka South Africa. Alikuwepo wakati wa Nabiullahi Suleiman, na yeye ndio kusoma Qur'ani ndio aliandikiwa barua na Nabiullahi Suleiman, mwanamke yule, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Mwanamke ukisikia ibada ya hija, mwanamke ana ibada aliyoiasisi inaitwa Safa na Marwa.
Kila alienda Maka atatembea Safa na Marwa. Mahala pale pameasisiwa na mwanamke anaitwa Hajira. Ndio alikuwa anakimbia kumtafuta mume wake Ibrahim, anarudi kwa mwanaye Sara. Inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Mwanamke ndio anagundua maji ya Zamzam. Leo tunataka maji, kila anayekwenda Maka unamwambia niletee zawadi ya maji ya Zamzam. Anagundua nani? Mwanamke. Na Mtume anasemaje kuhusu maji ya Zamzam? Asema ma'u Zamzam lima shuriba laha. Maji ya Zamzam ni kwa vile utakavyoyanywa. Ukiyanywa kwa ugonjwa utapona, ukiyanywa kwa njaa utashiba, ukiyanywa kwa kiu itakata kiu. Mwanamke, hatuna nafasi ya kumdharau mwanamke, na hasa akiwa amechaguliwa na Mungu, akiwa ameteuliwa na Mungu, kwa sababu hakuna anayepata mamlaka isipokuwa Mungu awe amekubali. Qul illahumma malikal mulki tuti mulka man tasha. Anaambiwa Mtume, waambie Mungu ndiyo mtawala na ndiyo mfalme wa wafalme, na anampa utawala na ufalme amtakaye. Kwa sasa ni Samia Suluhu Hassan, tuendelee kumwombea dua na familia yake na wasaidizi wake. Nimalize kupitia mimbari hii kuwakumbusha Waislamu, nchi yetu inaingia kwenye mwaka wa uchaguzi. Nikiwa kiongozi mkuu wa Waislamu katika mkoa wa Mwanza, ni wanasihi Waislamu katika kipindi cha uchaguzi tuhakikishe amani inadumu, inatamalaki. Hilo moja. Lakini inapotolewa taarifa ya kwenda kujadili, kuhuisha daftari, tusibaki nyuma. Twendeni tukajadili, tuwe na uhalali wa kupiga kura. Katiba yetu inatutaka, inatupa haki wananchi wa Tanzania bila kujali dini zetu kuchagua na kuchaguliwa. Kwa msingi huo, itapotangazwa kugombea nchi yetu ya Tanzania, uchaguzi unapitia kwenye vyama vya siasa. Nenda kwenye chama chochote, chukua fomu, jipange kuingia kwenye kugombea, iwe mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, iwe ujumbe, nenda, usibaki kulalamika, kagombee. Lakini utakapofika muda wa kupiga kura, usibaki nyumbani, nenda kamchague kiongozi wako wa mtaa au kiongozi wako wa kijiji. Niliona leo huu wa ujumbe, na haya niliyasema iwe ujumbe kwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuipitisha nchi yetu katika amani, katika utulivu, na endelee kuwajenga viongozi wetu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Ndugu zangu, katika maisha ya Uislamu tusije tukasahau hata siku moja kufanya jambo alilolianza Mwenyezi Mungu mwenyewe, na kisha wakafuatisha malaika, na baadaye waja wema wakaamriwa walifanya. Jambo hilo si jingine isipokuwa kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khulafai al-arba'ati al-kiram humat al-islam al-khalifatu Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib tali al-kitab wa faris al-mashariq wal magharib. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ayyid al-Islam wal muslimin. E Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu na Waislamu. E Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu na Waislamu. E Mwenyezi Mungu liinue kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu wapambe watawala wetu, akiwemo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake Dr. Mpango, Majaliwa, Doto, Biteko. Mungu lihifadhi bunge letu, hifadhi baraza la mawaziri, hifadhi mahakama zetu, tuhifadhie wakuu wetu wa mikoa, hususan mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ambaye ni mgeni katika mji huu, na mji huu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu mpe stara itokayo kwako, mpe hifadhi tuweze kumuelewa kwa lengo aliloletewa na rais, ili aweze kutimiza majukumu yake. Mwenyezi Mungu afanye Watanzania wote bila kujali dini zao, madhali wako Tanzania, wako kwenye kisiwa cha amani, kila mmoja wetu mpe raha ya kuwa Tanzania. Tufungulie riziki ya wasaa, tupe kipato cha kutosha, na tuelekeze kwenye yale ambayo Mwenyezi Mungu wewe yanakuridhisha. Na kuomba Mwenyezi Mungu tukubalie haya. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tattaqun. Aqulu qawli hadha. Eid mubarak.
Iqra FM.